Taarifa hiyo. Tukiangazia mengine sasa, mtazamaji, ni kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir na gavana wa Garissa Nathif Jama wamewataka wabunge kukwepa siasa za upendeleo ili kurekebisha vipengee vya mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambavyo haviwafai Wakenya wa kawaida, wakiwataka kusoma kwa makini mapendekezo ya kamati kuhusu mswada wa fedha kabla ya kupiga kura. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Huku sherehe za Eid ul-Adha zikiendelea, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir sasa anatoa wito kwa wabunge kusoma kwa ufasaha mapendekezo ya kamati ya mswada wa fedha mwaka 2024 kabla ya kupiga kura zao.
Itakuwa ni muhimu wabunge wetu wote waweze kuisoma, kuchukua ile committee report, na wakati wanafanya ile debate pia waweze consult constituents wao, waweze kuzungumza na watu wao.
Nassir alizungumza katika uwanja wa Ronald Ngala ambapo mamia wa waumini wa imani ya Kiislamu walikusanyika kwa ajili ya swala la Eid al-Adha asubuhi, ambapo amewataka wabunge kuzingatia sauti ya mwananchi hata wanapofuata uongozi wa vyama vyao vya kisiasa.
Take a party position as well. Ikiwa chama kimeamua ni mwenendo fulani, go through that committee report, uangalie kama yale ambayo kwamba Wakenya walikuwa wamezungumzwa yameweza kuangaliwa ndani yake.
Kwingineko, gavana wa Garissa Nathif Jama amesema kuwa utawala wake ulikuwa ukifanya mashauriano muhimu kabla ya kutoa msimamo wa pamoja kuhusu uuzaji wa muguka.
People have really gone out of their way to say things that are not even true.
Nathif alizungumza afisini mwake baada ya suala la Eid, ambapo alisema kuwa miongoni mwa watu ambao serikali yake inashauriana nao ni viongozi wa kidini, bunge la kaunti, wazee pamoja na washikadau wengine. Tayari kaunti tatu za pwani za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta zimepiga marufuku kuingia, kusafirisha, kuuza na kutumika kwa muguka ndani ya kaunti zao. Aidha, viongozi wa dini katika kaunti ya Uasin Gishu wameiomba serikali ya Kenya Kwanza kutafuta suluhisho la mzozo unaoshuhudiwa katika chama hicho.
Mbele kuna bill ambayo inangoja ipitishwe, na ili hali mgawanyiko kwa chama kimoja kimeonekana. Tunachotaka kukisema, tofauti zao waziweke kando, waangalie katika mswada huu ama waangalie katika bili hii, linalofaa kupitishwa lipitishwe, lisilofaa liwachwe.
Wakizungumza wakati wa sherehe za Eid ul-Adha katika msikiti wa Masjid Nur, viongozi hao wamesema inashangaza kuona viongozi wanapigana mbele ya wananchi badala ya kushughulikia mambo muhimu ili kuwasaidia wananchi.
Katika Kenya Kwanza imegawanyika mara mbili, hayo yote waweke kando, wamweke Wanjiku mbele na namna gani atafaidika katika bili.
Chichi Josephine, TV47.
Inna yawmakum.